Ya basi tunasonga mbele tena katika episode ya pili sambamba na mzamini mnono unamuita Baba Akram Movies Bank, anapatikana pale Moshi. Anauza memory card, flash disk zile original, anauza flat screen za inchi 60 mpaka inchi 60 pale unapata. Kompyuta za ukweli pia ziko pale kwa mkali anaitwa Baba Akram Movies Bank. MT DVD, MT VCD pia ziko pale, ni mkali kati wa kali, anapatikana pale Moshi Njoro Pepsi Njoro Keep Left Motherland branch la Ligi Darajani, majengo ni pale kwa Mtestendi. Bila kusahau pia kule Bonite pia kuna ofisi ya ujamaa. Okay, lakini pia bila kusahau ni uzamini mnono wakali wengi, yuko mkali anamuita Lende Ma DVD, anapatikana Mbeya. Opposite na ile soko la Sido pale, akizidi kuwakilisha vizuri kabisa. Lakini pia tuna mkali mwingine wa ukweli sana anamuita Mr. Rizo Ringa njia panda Mtwivila pale, akizidi kunipa support. Anauza pia betri za laptop. Tuna Diki Adizoni Mrijo chini wilaya Chemba katikati ya wilaya Kondoa pamoja na Kiteto, anapatikana pale akizidi kufanya mambo makubwa zaidi. Pia anapiga Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows XP kwenye kompyuta yako anafanya installation kiufupi. Yuko safi sana jamaa anaitwa Diki Adizoni. Lakini pia kumbuka tuna Sula Boy Studio anapatikana kule Singida, Ngurudoto Misuna pale, anauza season na single movie kwa bei ya jumla na reja reja pale, anaitwa Mr. Sula Boy Studio. Lakini pia tuna DJ Babu kwa raha DJ anapatikana pale Singida Karakani Daramaji opposite na kijio cha bodaboda pale, anauza season na single movie kwa bei ya jumla na reja reja pia pale Singida. Hao ndo baba zao kule Singida hao, wakizidi kufanya mambo makubwa zaidi. Okay. Hii hapa ni sehemu inayofuata ya picha safi kabisa, mashine ya ukweli wanaita Return. Lakini kumbuka pia ni kutoka ndani ya Raja DJ Studio, ikiwa ni sambamba kabisa na ofisi ambayo inaitwa Professional Entertainment. Professional Entertainment inapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, Agrena Likoma. Kwa unapofika pale Dar es Salaam unahitaji movie kwa bei ya jumla, hebu fika pale kwenye ofisi ambayo inaitwa Professional Entertainment. Sauti ambayo unasikia ni sauti ya DJ Raja Raja DJ. Inapatikana Arusha kwa namba za simu za 0766033959. Nikizidi kufanya mambo makubwa zaidi katika vigongo vikali kama hiki hapa ambacho nakiita The Return.
存在，一切自由安排，谁手的海，谁牵？
Lakini pia bila kusahau tuna uzamini mnono mkali mmoja ambaye anaitwa Mr. Dizo Masizoni. Huyu jamaa anapatikana kule Mbeya Uyole, stendi ya Tukuyu pale, akizidi kunogesha mambo yapendeze. Wanamuita Dizo Masizoni. Wa ukweli sana huyu jamaa. Anazidi kufanya mambo ya kae muki de muki denge. Anaitwa D Masi, Dizo Masizoni. Tunasonga mbele katika sehemu inayofuata episode ya pili. Picha safu anaita The Return. Kurudi. Kurudi kwa nini basi? Nitakunyoshea maelezo vizuri uko mbele utaelewa tu.
老林，我们的计划部里已经批准了，并且被列入了。
Sehemu ya pili ya picha hii hapa inaanza hapa.
王局，货车已经开到了红川境内，现在正在往红安市方向开去。
Inaonekana kwamba watu wanaelekea Honchon Center.
随时准备
Walikuwa wakitazama kwenye kwenye video kamera pale za barabarani, wakagundua kwamba maadui kwa sasa wanaelekea kwenye sehemu moja ambayo inaitwa Honchon Center. Haya, hawa watu lazima wakamatwe, watiwe mbaroni kwenye mikono ya serikali. Pale pale wataalamu wanaambiwa msisogee, msisogee sehemu yote. Wanatolewa kwenye gari, mikono juu. Watu wote wanaohisiwa kuwa kwenye mtiririko mzima huo.
安排下一步计划。
Jamaa anasema kwamba siri zisivuje, maana siri zikivuja basi pia maadui watasanzuka na kukimbia. Haya, wanazidi kuwakamata watu wao taratibu kabisa. Lakini kiongozi wa polisi ambaye ni rafiki yake mkubwa sana na Chief Feng, leo amekuja kwenye kaburi la mwanae ambaye anaitwa Yan.
燕儿，
Anasema nimekuja kukutembelea mkewe anaitwa Yan.
我第六个。
Anasema nimekuja kutembelea pamoja na mtoto wangu. Kwa miaka 6 yote ambayo nimekuwa nikifanya kazi undercover nimeshindwa kuwasahau. Mke wake pamoja na mtoto wake walipoteza maisha, na iko sababu ambayo ilipelekea mpaka familia yake kupoteza maisha. Alikuja mdogo wake akatoa.
Heshima pale,
希文，
akamwita Shimen
我再提醒你一次，
na kukumbusha tena mbele ya kaburi la mke wangu kwamba lazima nilipe kisasi kwa yale yote alikuwa ametokea mdogo wangu Shimen.
这个仇一定要报。大哥，你放心。
Usijali bana kaka, mimi mwenyewe pia nitajaribu kadri uwezo wangu kuweza kukusaidia kwenye hilo, kwa hiyo usiogope kwa chochote kile. Mwanaume alikuwa na mawazo mno. Kaka yake amkale ambaye anaitwa Shimen alitoa kitu kidogo kwa ajili ya msaada kwa ndugu, akamwambia kaka, kuna kada alikuwa anampatia.
这什么呀？
Hii ni nini?
这不是恭喜？
Anasema kwa sasa umekuwa deputy director, si ndio? Hichi ni kitu kidogo kwa ajili yako bwana deputy director. Ni zawadi. Akaangalia huko na huko kama kuna mtu yote ambaye anaona, maana kwa sababu ni mtu mkubwa anaweza kaonekana kama vile anapokea rushwa. Kwa inabidi pia kuwa makini kwenye vitu kama hivi. Akamwambia basi asante, unaweza kutangulia mdogo Shime.
3年了，每次面，
Kwa miaka 3 jamaa alikuwa na hasira juu ya watu ambao walikuwa wanafanya biashara za black money.
但是他又不得一副无比贪婪。
Kwa hiyo anaigiza kama vile anahitaji pesa kama rushwa, lakini kwa ajili ya kukamilisha mission ambayo haiwezi kukamilika. Kwa mtu ukimwangalia unaweza kuona kwamba ni mtu simple sana, alafu pia ni mtu ambaye anakula rushwa vizuri sana. Lakini kumbe ni mtu ambaye yuko kwenye mission na anahitaji kulipa kisasi kwa ajili ya familia yake. Haya, upande wa pili kwa huyu mkali ambaye anaitwa King akiwa pamoja na boss ambaye anaitwa Jin Fei. Vipi kuhusiana na huyu jamaa ambaye anaitwa Baoyu? Inaonekana kwamba kuna tatizo kwenye ngozi, kuna shida naye.
啊，不知道。
Vipi, ameshajua base yetu ni ipi ya kuzalishia mzigo? Anasema hapana, hatuwezi kumwambia. Akamwambia bosi, mimi nadhani kwamba huyu mtu tusimwambie chochote.
走的可
Mpaka sasa hivi hatujajua kwamba ni mwaminifu kwetu ni vipi.
货物入境，警方居然还是没有派人。
Anaweza hata akatuchomesha na maaskari wakatukamata, kwa hiyo hatuwezi kumwamini kiasi hicho. Mheshimiwa anasema hakuna shida, ni sawa.
是，要有问题的话，早有问题了。
Tumeshamjaribu mara nyingi.
这手段比我还要狠，宝玉也都挺过来了。
Inaonekana kwamba Moko amekuwa ni imara kuliko sisi, lakini yule mtu ameweza kabisa kumdhibiti mpaka Moko. Huyu mtu tukiweza kumtumia tutafanikiwa vizuri kwenye kazi zetu. Unajua tuna bidhaa nyingi sana.
心耿耿的。
Tunachohitaji kukifanya sisi ni kupata mtu atakaokuwa na uwezo mkubwa wa kuifanya kazi.
百城拉开了序幕。
Upande wa pili, comrade Baicheng Anti-Drug. Hicho ni kikosi maalum ambacho kinaitwa Baicheng Anti-Drug ambacho kinaelekea kwenye mitambo inaitwa Honchuan ambayo ilionekana zile gari zikielekea huko kwa ajili ya kukutana Black Dragon pamoja na kikosi ambacho kinaitwa 1D Bang.
境外渗透集团
Kikosi kinaitwa Black Dragon na kingine kinaitwa 1D Bang.
艰巨的也是一项。
Lazima jeshi liende kufanya mambo huko. Hii ni glorious mission. You know what the meaning of glorious mission? Twende sambamba mzee mzima utajua tu. Haya.
喂，九爷吗？我是市局的连珠，
Naitwa Len Deputy Director hapa. Tumepata mission ya ghafla. Kuna vikosi viwili ambavyo vinahitajika kuweza
由方庆龙担任现场的总指挥。
kudhibitiwa. Kwa hiyo inabidi zile nyavu zetu tuweze kuzifunga. Kwa hiyo jamaa alitoa taarifa kwa mtu mmoja.
长林公司毒有人制毒啊，
Mimi ni CEO Zhang Jin, mtu ambaye anaweza kuuza madawa ya kulevya.
我想，大，万一有您的朋友不小心卷，
Nadhani kwamba utakuwa umeshanielewa. Mheshimiwa anasema nadhani tayari maskara wameshapata taarifa ya kile ambacho unakifanya. Mheshimiwa anasema basi hakuna shida, nimekubali ofa yako.
没有涉
Lakini mimi sijakosea chochote, mimi siuzi madawa ya kulevya, ila asante tu kwa kunikumbusha hilo jambo.
我提醒，也不会涉足那些。
Sisi hatuwezi kufanya kitu chochote kibaya, sawa eh? Haya, huyu jamaa alikuwa anachohitaji kukifanya, anajisogeza na watu wakubwa kama hawa ili apate nafasi ya kulipa kisasi ya kile kilichotokea kwenye familia yake. Lakini at the same time pia maadui wamekuwa ni wajanja, wakielewa kwamba wao sio maadui. Jamaa anakuja anamwambia mwenzake, sasa na tumbo linauma vibaya mno. Sijui ana tumbo la kuharisha. Sijui. Wako kwenye mission maalum, wanafuatilia kuhusiana na hivyo vikosi na kwenda kuvidhibiti.
政治环境、理想的地理位置上，
Mtaalamu akiwa yuko pale anakumbuka baadhi ya maneno ambayo alishaweza kuyaongea kwamba hakuna haja ya kuweza kuogopa.
是完成了，
Kama hii project itakamilika, tutakuwa na uwezo kukaa pembeni na kusubiria mambo yakae vizuri.
你坐下去。
Haya, kwa ni mission ambayo wanafanya, lakini pia ni kama vile bahati nasibu. Hawajui kama watafanikiwa bila kukamatwa na maaskari. Pale pale simu inaingia.
哎呀，
Hey Ying. Anashtuka. Nini?
Ni mlipuko tu baba. Bayu! Bayu twende ti. Tayari umeshavamiwa mzee mzima.
出去之后我再跟你联系。
Basi nitakapoondoka Ying nitakupa taarifa. Ying alimpa taarifa. Sasa hatujui kwamba Ying ni nani. Ni jina ambalo tumekuwa tulikilisikia mara kwa mara. Oh, samani boss. Fanya haraka maskari wanakuja bana. Twende. Haya, huyu jamaa anahitaji kumjua huyu Ying ni nani. Inasemekana kwamba Ying ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa tu.
多少？
Jamaa anasema kwamba kwa mara ya pili nasikia jina, kwa mara ya tatu nasikia jina Ying. Nahitaji kujua kwamba huyo ambaye anafanya kazi na Jin Fei, boss wa Jin Fei ni nani, ili unaweza kukamata kwa pamoja. Na uwezo wa kumdhibiti Jin Fei kwa sasa na maaskari wakamkamata, lakini sintompata huyo mtu ambaye anaitwa Jin. Huyo Yin ni nani? Twende sambamba mzee. Huyo Yin anatakiwa kukamatwa. Ni nani sasa huyo Ying? Hata mimi pia nahitaji kujua kwamba Ying ni nani. Ying ndo kiongozi mkubwa sana wa kuuza madawa ya kulevya. Twende sambamba. Picha wanaita The Return.
怎么回事？
Nini kilichotokea? Anasema kuna mvunjiko. Basi inabidi tupate gari lingine. Hatuna muda wa kuweza kujali kuhusiana na alarm bana. Majamaa anamwambia gari lingine kuna alarm. Kwa hiyo hii ni njia ya mbadala. Tukichukua gari hapa itapiga alarm. Njia gani? Akwambia kuna toyo iko pa. Kuna pikipiki. Nikisema toyo labda naidhalilisha, hiyo ni pikipiki. XR mzee mzima. Haya.
来吧，老板，别出院子了。
Una hakika kwamba bosi wetu yuko hapa? Anasema ndio.
我不信，是不是你多疑了？
Ila siamini pia. Lakini kaka unafikiri sana. Sasa kwamba Bao Yu ni askari. Na tukimchukua na Jin Fei, kwa nini amemchukua Jin Fei? Lazima kuna tatizo. Brother anasema ni kweli. Kama Bao Yu ni askari, kwa nini amemchukua Jin Fei? Lazima huenda kuna shida hapo. Haya, wakati wa mafando wamefika kwenye eneo husika. Kikosi maalum hicho mzee. Hatari tupu. Wakazama mpaka ndani, wakakuta midolangi mateniteni hayo 10,000 hizo mzee usipime. Wakakuta na mzigo pale. Wanasema dolari. Najua dolari wewe. Inaitwa amphensate chloride, ndio kitu ambacho amekikuta. Amphensate chloride. Pale pale kuna bomu. Mama we. Haya. Boss, base yetu imeisha. Msisogee hapa. Chuma. Baadhi ya majambazi wanajaribu kukimbia lakini mafane pia wako chapu. What you wanna do? Alimpa kitasa cha ajabu. Kweni makini, bomu likajibu. I say, upande wa pili mwanaume anazidi kusepa pamoja na huyu Ji Feng. Jin Fei. Wanamuita Jin Fei. Mkala anaitwa Bao Yu. Pale pale simu inaingia kwamba base imekwisha, ukambi imekwisha. I say boss, nishikilie vizuri bana. Haya. Hatari tupo.
王局，
Chifeng.
我怎么样？
Uko salama?
没事。
Anasema vizuri, lakini Jin Fei ametoroka.
先得到了消息，
Lazima atakuwa amepata information, asingeliweza kukimbia.
金飞
Kwa hiyo watu wanne wametoroka, Jin Fei, Bao Yu, King pamoja na Home.
传命令下去，要抓活的。
Toa amri kwamba wasiuliwe.
抓活的。
Anasema wanayo silaha, ni hatari mna kwamba nimetoa amri, don't kill them.
这四个人里边，
Kwani kuna askari kati ya wale? Eti mheshimiwa kuna askari? Akwambia hakuna askari yoyote, lakini wasiuliwe. Kwa hiyo bado mission ni mission ambayo ni asiri. Bado kuna watu wanafichwa mambo.
没注意。
Haya, kweni makini. Wanne wametoroka, but don't kill them. Yani msiwaue. Wakamatwe wakiwa wazima. Ni amri, it's an order. Ni amri hiyo, wakamatwe wakiwa wazima wanne waliotoroka. Akiwa na maana kwamba King, Bao Yu, Jin Fei pamoja na mwingine ambaye anaitwa Home. Haya, twende sawa.
金飞想要干什么？
Ina kwamba Jin Fei atakuwa anahitaji kufanya kitu gani? Anajiuliza lakini hapati majibu. Mbali wakala wanakutana na doria. Haya sasa. Nam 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 nam. Twende sambamba. Mwanaume akazungusha ngoma namna hiyo. Ndio maana nimekwambia ukiita toyo hii unakosea, sio toyo hii baba. Ehe. Ngoma inalazwa namna hiyo. Ngoma inavutwa mafuta hapo. Hatari tupu. Nachenchua magia namna umefika mahali mbele ngoma nyuma ngoma. Yaani ni ngeto baba. Wanazidi kusebenza, wanazidi kukimbia. Haya sasa. Wanasema wali nazi mchele marage usipime. Ha!
Pilau nyama, ndizi roast. Ndo manake wali nazi, wali nazi baba mzee usipime. Mbele nyuma nyuma mbele katikati pembeni kote kuna watu. Haya, mnakwenda wapi? Wapi mnaenda? Nowhere to run. Wanasema nowhere to run. Kuna picha ya Jean Claude Van Damme inaitwa Nowhere to Run. Ndo kitu kama hichi hapa ni. Unafika mahali hakuna pa kukimbilia. Kila mahali unapoenda kuna maafande, yani wanasema nowhere to run. Hard way but the only way. Njia ngumu lakini ndio ya pekee. Sasa inapofikia mahali kwamba nowhere to run, hapo kuna kuaga na yani hakuna sehemu kafika eti nowhere to run, hapana. Kuna kuaga na njia ya kukimbilia, lakini kivipi? Lazima utoe sadaka ya kitu. Yani njia iko lakini ni ngumu baba. Unaweza ukaambiwa upite juu ya visu, unaweza? Hatari. Haya, mbele mafande, nyuma mafande, pembeni mafande, kila mahali mafande. Where? Akamwambia Bayu, hebu beti hapo. Bayu akamwambia jamaa beti na beti kwamba hatuwezi kutoroka. Akamwambia hold me tightly. Nishikilie vizuri. Kwenye mlima uweze, ngome inapanda mlima hiyo hapo. Hiyo hapo. Ngome inapaa. Imekuwa ndege baba, usipime. Mbele. Ngome inakula kubwa. Mbele hapo mzee, mbele mbele yao. Hapo hamna mtu tena kukamatwa. Hiyo imekula. Ambia sio ndo maana nakuaminia nakupa 2 million. Yaani nitakupa milioni 2. Haya. Upande wa pili Kin pamoja na mwenzake ambao ni Home, wao wanazidi kutafuta na wapi ambapo mheshimiwa yuko. Anasema kutokea kwenye hii milima ni kama kilomita 20 hivi, nyingi mno. Haya, upande wa pili. Unamjua Bayu? Anasema ndio mheshimiwa ni bodyguard wa Jinfei.
他已经
Alikuwa anafanya kazi gani mwanzo? Akamwambia ni askari wa Hongchen. Kule Hongchen alikuwa ni askari, lakini pia alikuwa ni mcheza kamari maarufu.
错，
Anajua pia kupambana, ndio maana Jinfei amempenda na kumwalika kujiunga na sisi. Akamwambia usiseme kiurahisi hivyo, kwa nini umwamini askari?
非身边的人
Anasema alikuwa anafanya kazi na yule mtu kwa sababu ni mtu ambaye ni wa kuaminika.
有的扛不住的，就只有逃了。
Ni mtu wa kuaminika sana, walishampa mitihani mingi lakini amefaulu.
这些个贩毒的，都是一些个亡命之徒啊！
Anasema hiyo wanafanya kama vile tu bahati nasibu.
所以还
Wakati mwingine ukikamatwa na maskari unakufa, usipokamatwa ndio hivyo. Lakini yule mtu amefanya kazi na Jinfei kwa uaminifu mkubwa. Baoyu ni mtu ambaye amefanya kazi kwa uaminifu mkubwa.
他需要钱呐，
Amekuwa akipoteza pesa, lakini anapopoteza pesa lazima arudishe pesa.
找女人有
Wakati mwingine wanakunywa tu pombe na nini, lakini wanaaminiana.
没钱的凶。我记得有一个叫秦，
Nakumbuka Kinyu, kuna mtu anaitwa Kinyu.
是个卧底，
Alikuwa ni undercover pia kipindi cha nyuma.
些钱。
Sasa Baoyu alimpatia pesa huyo Kinyu. Akamwambia kama aliweza kumlipa undercover, kwa nini bado Jinfei akamwamini? Anasema alimwamini zaidi ya zaidi kwa sababu ile pesa alikuwa ametoa ni kwa ajili ya kupata information.
关系怎么样？
Akamwambia la vipi kuhusiana na Baoyu na hao watu ambao wanafanya biashara? Kwa mengine sijui mheshimiwa.
同流合污。
Lakini yule mtu anafanya kazi na mashetani. Hao watu ni watu wabaya ambao yeye anafanya nao kazi.
继续是。
Haya.
有人
Jamaa anasema kuna mtu yuko hapa anatufuatilia. Halisi kabisa kuna watu, twende. Anamsebezesha mheshimiwa ambaye alikuwa anakuja sio mwingine bali ni Kini pamoja na Home. Haya.
跟来了吧？
Anasema bado anakuja? Hapana. Haya, ua wote.
没有山寨的人，或者是自
Anasema kama tukiwaangamiza vipi kama mmoja kati yao ni mwenzetu?
会走这条路。
Anasema hakuna mtu mwenye kujua njia kwa wao wanaokuja lazima watakuwa ni watu wabaya.
还有人能
Usiku uliopita bezi yote imekamilika. Kwa hiyo hakuna hata mmoja atakayeweza kutufuatilia. Hao lazima ni maaskari. Bezi yetu yote imekuwa over. Yaani bezi kambi nzima imesambaratishwa.
不叫线人？
Anasema kama ni maaskari wanafanya kazi na sisi, sio maaskari au ni undercovers. Ah, jamaa cheka kweli. Hao ndio maana kumbe ni mjanja wewe.
什么时候
Ni muda gani hapa?
你还埋到你当警察的屁？
Bado tunafuatiliwa na maaskari. Najua kabisa bado utakuwa pia una knowledge ya kiafande. Kwa hiyo unajua mengi, wapi mambo hao? Mheshimiwa ni wewe.
杀青阿卡，
Ah, ni King na Home. Alitoa tu amri moja. Kwa hiyo mtu ni undercover, si ndo manake? Kill him. Muue.
是干你！
Amesema, nimesikia amesema eti ua. Nini kweli?
Jamaa amesikia kwamba eti toa ua. Akawasha moto. Ni majamaa zao eti. Shit. Haya, shambulia sasa. Jamaa akapewa chuma chini. Home, home kapigwa chuma yuko chini. Haya sasa. Mashambulizi ni makali mno.
走吧，老板。
Bosi, twende. Cheki bosi namna ile yake ni mbaya. Fei. Fei kumbe alikuwa amechuruzwa na risasi ya kichwa. Kwa hali yake ni mbaya sana. Haya. Alichoamua kufanya ni kumbeba usiku kucha. Alipanda naye milima, akashuka naye kwenye mabonde. Haya, huyu hapa. Safari ni ndefu mzee, kilomita 20 kama ulivyokuwa umesikia mwanzo. Kilomita 20 ni nyingi. Unaweza ukalia eti. Tena ubebe mtu kilomita 20 hatari. Paka majira asubuhi saa 2 namna hii. Haya, kajua ndo kanatoka toka namna hii. Mwanaume amechoka bala. Alichokifanya ni kuingia barabarani kutafuta usafiri. Kuna gari inakuja hapa. Haya, anaomba sasa msaada. Wakati pia kumbe Kini hayuko mbali. Yuko maeneo haya ya. Kachomoa bastola pale fresh. Akawanga juu. Yings akasikia. Jamaa yako akatoka mikono juu. Ndo manake.
有水吗？
Maji, kuna maji asema ndio.
卖吗？
Haya, uza gari yako. Shingapi nikupe?
多少钱？
Nikupe shingapi? Jamaa anakimbia. Sitaki hela, nataka maisha yangu eti. Haya, nenda na uoga wako. Alikuwa anataka ampe mkwanja, amekataa. Chezea mtu ana bastola kweli utataka hela? Ah, chezea wewe. Nani kasema roho inauzwa dukani? Roho zingekuwa zinauzwa dukani ya nani watu wangekuwa na roho mbaya kweli. Yaani binadamu wangekuwa zaidi ya wanyama. Hapa wenyewe ni wanyama tu. Lakini wangekuwa ni zaidi ya wanyama. Wako watu wana roho ngumu hatari. King naye pia anastopisha gari ili afuatilie mzigo. Jamaa kwa ameshatembea umbali fulani, nyuma amemweka boss. Ghafla nasikia kodos. Ha, nini? Anagongwa hapo nyuma. Ni kanga kanga. Kucheka kwenye side, kwenye ina hiyo inaitwa ina mira, yani kioo cha ndani. Cha pembeni ndo side mirror. Ama vipi? Haya, jamaa huyo hapo nyuma anakuja. Mkali anakuja hapo baba. Aha. Mbele kuna beri ya mafando wamesimama hapo baba. Inanyosha ngoma namna hiyo. Mwanaume anasimamisha usafiri. Ananyosha mikono juu. Nyuma alikuwa na mtu ambaye amekuja naye ambaye sio mwingine bali ni mkali bwana Jinfei. Huyu anataka kupelekwa hospitalini. Hali yake ni mbaya. Haya. Kin kuona namna gani vipi hapa anataka kusepa. Mwanaume akanyosha mikono juu. Pelekeni hospitali mumsaidie. Amri katola, don't kill him. Yaani jamaa asishambuliwe, unajua kwamba huyu pia ni afande. Haya. Kin si anasepa, kwa hiyo anamfuatilia Kin. Anahitaji kudili na Kin mpaka mwisho. Mwanaume anaenda huko huko. Ehe, si mchezo. Mambo hayo. Uspain. Haya. Zidi tu kuvuta mafuta namna hiyo baba. Hatari tupu. Ngoma hiyo hapo. Ameenda kupiga mabreki kwa mbele. Chapa kwanza chuma kwenye kioo. Haya, kamweka target hapo, ukisogea na kupiga kifua baba. Sogea nikuonyeshe. Kapigwa kwanza breki nzito ya mbele. Haya, what gonna happen?
你到底是谁？
We nani? Kuja hapa. Pumba. Mimi nani? Mwenisahau mimi babako mdogo. Simama, simama.
他妈的一枪，老子
Kwa sababu umeshambulia, umepoteza miaka yangu mitatu undercover, mpuzi mkubwa, usingeshambulia. Mpuzi mkubwa wafanyabiashara madawa kulevya nyinyi. Chapa. Zito.
Mission ambayo alikuwa anahitaji kuifanikiwa sasa atashindwa. Maana alikuwa anahitaji kufanya hili jambo taratibu, ajue kwamba huyo Ying ni nani. Sikiliza kwa makini, mimi niko hapa kwa sababu nahitaji kuwakamata nyie wafanyabiashara za madawa kulevya, wapuzi wakubwa nyie.
打破了
Kwa sababu ya Kin mwanaume alipoteza miaka yake
令原版
miaka yake mirefu sana, miaka 3 kwenye kazi. Unajua miaka 3 undercover ni hatari, kwa sababu pia unapokuwa undercover kwa unahatarisha maisha yako.
第一
Kwa hiyo miaka 3 ni mingi.
归队了。
Anasema nimerudi. Amerudi upya. Haya, hiyo hapo ni sehemu ya pili, picha safi kabisa, mashine ya ukweli wanaita The Return. Return. What? Mashine ya ukweli hii baba, usikose episodi inayofuata hapa. Tunaunganisha madudes mambo kwa mambo, juu kwa juu, kama mkungu wa ndizi vile. Raja DJ, Arusha Tizi, Dar es Salaam, Kariakoo, Green Alikoma. Professional Entertainment wakizidi kunguruma vizuri kabisa pale.
穿越沙漠。